Leo tumekuja hapa katika mamlaka ya TFDA kuja kuzindua mafunzo ya kikanda katika bara la Afrika, mafunzo ambayo yanahusiana na masuala ya masalia ya madawa katika bidhaa za mifugo. Na hii ni moja ya changamoto kubwa ambayo tunayo sisi kama Tanzania, lakini bara la Afrika na dunia kwa ujumla, kwamba jinsi gani tunavyofanya ufugaji wetu na matumizi ya dawa ya masalia yale ya dawa yanakuwepo ndani ya mwili ya wale wanyama, na sisi binadamu tunapokula zile nyama ule usugu wa madawa unahama kutoka kwa wanyama kunakuja katika afya za binadamu. Lakini vile vile madawa haya ambayo yanatumika katika mifugo nayo yanaleta madhara mengine, hacha tu swala la usugu, lakini yanaleta madhara mengine ni pamoja na kutoa reaction kwa baadhi ya watu ambao wanatumia zile nyama. Kwa hiyo leo tuko hapa katika kujengeana uwezo kuhakikisha kwamba sasa tunakuwa na maabara ambazo zina uwezo wa kuweza kubaini masalia ya madawa mbalimbali kwenye bidhaa za nyama. Na mafunzo haya yanafanyika hapa Tanzania na sisi kama wenyeji, lakini yanashirikisha washiriki takriban 28 kutoka nchi 22 katika bara letu la Afrika. Lengo ni kuhakikisha kwamba sasa sisi kama Tanzania, lakini bara zima la Afrika tunakuwa na mifumo mizuri, kwa sababu nchi hizi tunapakana na bidhaa hizi za vyakula na nyama zinatoka sehemu nyingine kwenda maeneo mengine. Sasa lengo ni kuhakikisha kwamba sasa kila nchi inakuwa na mifumo mizuri ya kuweza kusimamia bidhaa hizi, kuzikagua na kuhakikisha kwamba tunaziweza uwezo wa kupima, lakini vile vile tunaweza kuhakikisha kwamba tunazibaini na kuweza kuchukua hatua zistahiki. Lakini nitumie fursa hii vile vile kwa kukumbusha mamlaka nyingine kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri matumizi ya kemikali pamoja na madawa ikiwa pamoja na antibiotic katika mazao, katika kilimo, lakini vile vile katika masuala ya ufugaji, kwa sababu kemikali hizi ambazo zinatumika kwenye kilimo na dawa hizi ambazo zinatumika kwenye mifugo zinapokuja kuliwa na binadamu, pamoja na kwamba tunaweza tukaamini, kwa sababu nadhani kubwa ambalo tuna changamoto tunakuwa ni elimu. Unakuta mtu amelima mchicha leo, amemnyunyizia dawa, kesho anautoa anauingiza sokoni, wakati ile dawa bado haijaisha, na mtu ambaye ni mlaji hajui kwamba huyu mchicha ulinyunyuziwa dawa jana. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kujenga elimu kwa kweli kwenye jamii zetu, kuhakikisha kwamba hizi dawa ambazo tunazotumia kwenye kilimo, lakini dawa tunazotumia kwenye mifugo, tunazitumia kwa kuzingatia masharti ambayo na wataalamu wetu wanatoa. Tusiangalie sana biashara, tuangalie vile vile na afya wale walaji ambao wanazitumia katika hizi mboga mboga tunazolima, lakini vile vile tuangalie na hata mifugo ambayo tunafuga, kuku, mbuzi, ng'ombe, samaki na vitu kama na hivyo, ambavyo mwisho wa siku, kwa sababu zile dawa kama ilivyo katika mwili wa binadamu, mtu anapopewa dawa ina muda wake kabla ile dawa ya kuja kuisha ndani ya mwili. Hivyo hivyo katika masuala ya mimea, na hivyo hivyo katika miili ya wanyama. Sasa mtu anapokula dawa ama mnyama kila dawa, kesho yake akachinjwa, ile dawa zile dawa zinahama kutoka kule kwenye mnyama zinahamia sasa kwa binadamu. Kwa hiyo nayo zinapelekea kuleta usugu na kupata vitu vingine ambavyo reaction ambazo baadhi ya walaji zinaweza zikawakuta.
Labda mheshimiwa, kwa
Sasa lengo la mafunzo hayo ni moja ya kutibu hiyo changamoto ambayo tunayo. Kwanza tunahitaji kuendelea kutoa elimu. Kutoa elimu kwa wafugaji na wakulima wote kuzingatia misingi ya zile dawa ambazo zinazotumia kwenye kilimo. Lakini pili, kupitia mamlaka mbalimbali ambazo zinasimamia hizi, kuweka utaratibu mzuri kuhakikisha kwamba tunadhibiti hizi matumizi ya hizi dawa, matumizi holela. Sio kila mtu anatakiwa kwenda kununua dawa yoyote kwa anavyojisikia. Ni lazima tuhakikishe kwamba tuna maduka mahususi ambayo yanauza dawa hizi na kemikali hizi, na mtumiaji ambaye ananunua anapewa elimu ya jinsi ya matumizi ya zile dawa. Lakini la tatu kubwa ambalo ndio hili ambalo tumekutana hapa, kujenga uwezo sasa na sisi kama mamlaka ya kudhibiti ubora wa vyakula na ambavyo vinaingia sokoni, tuweze kubaini kwamba kuna tatizo hilo na kuweza kuchukua hatua pale ambapo tunaweza kulibaini. Na ndio maana sasa hivi tumekuja na mkakati wa afya moja, One Health, ambapo sisi watu afya na wenzetu wa kilimo Tunakaa na mifugo, tunakaa kwa pamoja tuweka mikakati ya pamoja kuhakikisha kwamba sasa tuna hili swala la usugu na masuala ya maambukizi ya magonjwa ambayo yanatoka kwenye nyama kwenda kwa binadamu tunaweza kuyadhibiti.
Naweza nikasema kwanza lengo la mafunzo haya ni kuweza kujenga uwezo wa wachunguzi wetu wa maabara kuweza kufanya uchunguzi wa bidhaa ambazo Mheshimiwa Naibu Waziri ameweza kuelezea, ili tuweze kwanza kufahamu, je, kwenye nyama, kwenye maziwa, kwenye mayai, kwenye asali nikipima leo nitakuta drug residues? Kwa sababu pia zinategemea na kiwango. Kuna kiwango ambacho binadamu anaweza kahimili, kuna kiwango ambacho kikizidi ndio kinaleta athari. Kwa hiyo kubwa kwanza ni kujua kuna kiasi gani leo hii ni kila nyama imechinjwa Vingunguti. Kuna kiasi gani cha antibiotic kilichopo kwenye hiyo nyama ya ng'ombe kwa mfano ambayo imesambazwa kwenye soko. Nikipima mayai ambayo yametotolewa na kuku kwenye maeneo ambayo wanazalisha kuku, kuna kiwango gani cha dawa kwenye hayo mayai? Athari kubwa ambayo pia Mheshimiwa Naibu Waziri ameelezea ni swala zima la usugu. Tunaona kuna usugu mkubwa sana sasa hivi wa hasa antibiotics. Kwa hiyo ambalo linaleteleza watu wanakuwa wakipewa dawa hawaponi. Watu wanauma magonjwa kwa mfano ya kuambukiza, unakunywa dawa hauponi. Usugu tunauona sana sasa hivi. Na masuala ya resistance za dawa, watu wanaripoti kwenye mahospitali, amini masuala ya reaction, tunaita reaction za dawa kwa mfano. Mtu anapata reaction ya ngozi, anakwenda hospitalini, kumbe alikula nyama ambayo ina masalia ya dawa fulani, anakuwa hajui hivi mimi kwa nini napata reaction? Kumbe ni nyama anakula, au kumbe ni maziwa au ni mayai. Kwa hiyo lengo hasa la mafunzo haya lilikuwa kubwa ni hilo. Tuna vifaa vizuri sana hapa ambavyo wenzetu wa IAEA wametusaidia, tunavitumia hivyo sasa kuweza kuwafundisha watu wao wa Afrika pamoja na wachunguzi wetu, ili ifike mahali sasa ukisema nyama ile pale nikiipima muda wowote ule kwenye soko kupitia surveillance system zetu tuweze kuona kwamba hazina masalia tukipima. Ndio jambo kubwa ambalo limetukutanisha hapa. Ziko kama nchi 22, washiriki kama 30 hivi kutoka maeneo yote ya Afrika. Vitu ziko tofauti. TFDA ni taasisi nafikiri sasa hivi ndio ya kwanza barani Afrika kwa kuwa na mifumo thabiti ya kuweza kufanya udhibiti wa dawa, hasa wa dawa. Tumeshafanyiwa tathmini na wenzetu wa WHO. Sasa hivi tunaitwa maturity level 3. Najua ni kidogo ni term ngumu, lakini tumefanyiwa tathmini kwa kipindi kirefu. Sasa hivi tumekuwa tutatangaza rasmi kuwa ni maturity level 3 institution ya kwanza barani Afrika. Hamna nyingine tena. Kwa hiyo maana yake mifumo hapa imekaa, imebobea, imekaa vizuri. Tuko vizuri kwenye masuala mazima ya udhibiti. Kwa hiyo lakini kikubwa ni kujenga uwezo. Unajua ukiwa wewe mwenyewe tu una uwezo wa kufanya hayo alafu mwenzako jirani hawezi, pia haikusaidii. Kwa sababu dawa hazina boundaries, dawa zinapita muda wowote, muda wote zitaingia tu kwenye soko lako. Leo hii mtoto wako atakula dawa au atakula hiyo nyama au maziwa for any reason, na ukajikuta unakuwa umekula vitu ambavyo vina hayo madawa.